Naam, karibu tena mtazamaji. Kwa muda wa miaka mingi biashara ya uchomaji makaa katika kaunti ya Kitui imekuwa ikinoga huku maelfu ya magunia ya makaa yakiuzwa kutoka eneo hilo. Shughuli hii basi imeweza kusababisha kuharibiwa kwa misitu ya Kitui kiasi cha kwamba mazingira yameonekana kubadilika na hata hali ya anga kutotabirika. Hali iliyomfanya gavana wa kaunti hiyo Bi Charity Ngilu kupiga marufuku biashara hiyo. Mwanahabari wetu Sam Gituku amekuwa katika kaunti hiyo na ametuandalia awamu ya kwanza ya makala maalum kuhusu uharibifu wa mazingira Kitui na mbinu potovu zinazotumiwa na wafanyabiashara dhidi ya wenyeji.
From now on, we are not going to have any more charcoal burning.
Tangu marufuku ya biashara ya makaa kutangazwa, wafanyabiashara kadhaa wamejipata taabani katika kaunti ya Kitui, baadhi yao wakichomewa magari na makaa yao, wenyeji wakieleza umoja wao wa kutii tamko la gavana.
Na gari yenye itabeba makaa itakuwa inachomeka peke yake.
Hasira hii ikitokana na uharibifu wa mazingira ambao umewaacha wenyeji kwa umaskini na hali ya anga inayotisha. Hapa ni maeneo ya Kitui Kusini, baadhi ya maeneo bunge yaliyoathirika zaidi na uchomaji makaa. Misitu ambayo miaka michache iliyopita ilikuwa imenawiri, sasa imewachwa ukiwa. Maeneo karibu na mpaka wa Kitui na kaunti ya Tana River yakiathirika zaidi kama vile Ikutha, Kanziko, Zombe, Mutitu, Mutha, Malalani, Nguuni, Ukasi na Ngomeni. Maeneo haya yameathirika hivi kwamba viwango vya mvua vimepungua na viwango vya joto kupanda, wataalamu wa mazingira wakihisi uchomaji makaa ni wa kulaumiwa.
So when the clouds are passing and the ground has been cleared, we will not have enough ground cover to bring about that precipitation. So rain will no longer be there.
Mvua iliyokwisha kukunyesha kabisa, watu hawakupata kitu. Sasa ndio watu wakawa ni tegemeo lao.
Mnamo mwaka 2014 bunge la kaunti ya Kitui liliwahi kupitisha sheria kuhusu usimamizi wa makaa katika kaunti hiyo. Sheria hiyo ikihitaji wachomaji makaa kujiunga katika vikundi na kuhakikisha wanapochoma makaa wanakata matawi badala ya miti. Pia sheria hiyo iliwahitaji wachomaji kuuza makaa yao kupitia wasafirishaji ambao lazima wangejiunga katika vikundi. Japo kwa sasa kuna vikundi vitano vya wasafirishaji, biashara ya makaa imeizidi sheria, wafanyabiashara potovu wakitumia njia za mkato kunasa makaa ya Kitui na kuyauza.
Wanakata mti yote, wanachoma hapo chini, hata hiyo mti haiwezi kuchipuka ingine, na hao walaghai wengine wanaingia wanachukulia na wanaenda. Kwa hivyo tukionekana, inaonekana yote ni kama ile chama ndio inafanya kazi mbaya.
I'm told that we have about 200,000 lorries that get out of this county every month carrying charcoal.
Gunia moja la makaa hununuliwa kwa kati ya shilingi 400 na 600 kutoka kwa wachomaji, lakini wafanyabiashara walafi wanapoingia misituni, yote hubadilika na kuwa mwenye nguvu mpishe.
Ni watu wametoka sehemu nyingine kutafuta uchumi, ambapo ama amewekwa ni transporters fulani ambao wana nguvu, anapelekwa chakula kule na kila kitu. Walikuwa wanakaa hata na mota siko kule za kwenda kuchota maji kuwaletea.
If you produce 200 bags of charcoal, the 100 belongs to the owner of the land, and the other 100 is by the producer. And then after that, they now go back to the community member now and buy back the part of their share at the throwaway price.
Kabla ya marufuku, wasafirishaji wa makaa waliosajiliwa walikuwa wakiuza angalau magunia 3,000 ya makaa Nairobi kila wiki. Kwa mwezi angalau magunia 12,000. Bei ya makaa Nairobi ikiwa hadi shilingi 1,200, hivi kwamba mapato yao yangefika shilingi milioni 14.4 kila mwezi, gharama kwa wachomaji ikiwa milioni 4.8 pekee endapo kila gunia lilinunuliwa kwa shilingi 400. Lakini idadi ya wasafirishaji wasiosajiliwa haijulikani. Tangu Januari, wasafirishaji kadhaa wa makaa wamekamatwa na polisi huko Kitui au wakiwa njiani kuelekea Nairobi. Wiki iliyopita, madereva 6 walipatikana na hatia na kutozwa faini ya shilingi 50,000 kila mmoja baada ya kunaswa wakiwa na jumla ya magunia 930 ya makaa, makaa yao yakichukuliwa na kaunti ya Kitui.
Hata saa hii najua inaenda.
Inaendaje?
Siwezi eleza inaenda aje, lakini ninajua inaenda.
Baadhi ya wasafirishaji wameripotiwa kutumia barua bandia zilizo na mihuri ya kaunti ya Tana River kusafirisha makaa na hivyo kukwepa sheria za Kitui, vitendo vyao vikiacha ushahidi. Visiki kama hivi vimesalia makovu ya uharibifu ambao umekuwa ukiendelea kwa muda wa miaka michache iliyopita katika misitu aina hii. Tunaojuzwa ni kwamba wachomaji makaa wamekuwa wakifika katika misitu ya aina hii na kuweza kuchagua miti mikubwa mikubwa ambayo kwa maoni yao itawazidishia mapato katika biashara zao haramu. Unapopita ndani ya msitu huu katika eneo la Kalambani, eneo la Mutha, Kitui Kusini, miti ya kiasili na mikubwa imepungua, mingine ikikatwa kwa kuchomwa ili kuepuka walinzi.
4 times 2 8. 4 times 3 12.
Hapo kesho nitakujuza jinsi familia ambazo zilitegemea uchomaji makaa zimeathirika kiuchumi tangu marufuku ya Gavana Ngilu kutangazwa. Sam Gituku, Nipashe Wikendi, kaunti ya Kitui.
Naam, shukrani.